Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Taharuki imeweza kutanda katika taifa la Tanzania baada ya rais wa chama cha wanasheria nchini Tanzania TLS Boniface Mwabukusi kurefusha mkono wake na kumshika koo rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo limeleta taharuki katika taifa hilo. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi Rais Samia Suluhu Hassan amekamatwa koo lake na hii inamaanisha nini. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, tukabidhi like unapoendelea kutazama hii kanda. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kwamba tukaweze kusubscribe. Sasa kuna chapisho hapa ambalo linaenda kudhibitisha na kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Linasema hivi: polisi isajiliwe kama chama cha siasa kinachoshindana na Chadema. Siku ya Jumatano kulikuwa na sherehe ya chama cha Chadema. Sasa polisi chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan wakaenda wakavamia chama cha Chadema na kusitisha shughuli ambazo walikuwa nazo za kusherehekea miaka 33 tangu kuanzishwa kwa chama hicho. Sasa Mwabukusi ni rais wa chama cha mawakili Tanzania. Sasa anaomba Samia Suluhu Hassan kwa kurefusha mkono wake ili kumwambia ya kwamba akubali polisi ambalo liko chini yake liweze kusajiliwa kuwa chama cha kisiasa ili kupambana na masuala ya siasa. Chapisho hili linaendelea kusema ya kwamba anaandika rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi akasema uhuru wa kujumuika msalabani. Nimetizama kwa mshangao. Hayo ni matamshi sasa ya Mwabukusi. Na masikitiko video yenye kutia kinyaa ya polisi mkoani Mbeya wakishusha bendera ya Chadema, kumaanisha alikuwa anazungumzia tukio ambalo liliweza kutekelezwa na jeshi la polisi la Samia Suluhu Hassan wakati walienda na kuvamia chama cha Chadema, wakashusha bendera ambayo ilikuwa kwa mlingoti, ishara tosha walikuwa wanasherehekea miaka 33. Sasa Mwabukusi akashangazwa na kitendo cha jeshi la polisi. Nimeshauri siku zote polisi wanaonekana kupenda siasa na kujigeuza wapinzani wa Chadema, waende kwa msajili wa vyama wapewe usajili ili wakabiliane na Chadema jukwani kwa sera isiyo risasi. Yaani kwa sababu Samia Suluhu Hassan ndiye amekubalia jeshi la polisi kuendelea kutekeleza uvamizi hapa na pale katika vyama vya kisiasa, wasajiliwe, waweke risasi kando na bunduki ili wakabiliane na vyama vya kisiasa chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu inaonekana huenda wanatumiwa na kiongozi aliye mamlakani sasa hivi na sio mwingine ila tu ni Samia Suluhu Hassan. Kama sio yeye, angewakataza wasiende kuvamia Chadema wakati inaendelea na shughuli zake. Ni hatari moja kufanya siasa akiwa na bunduki na huku akimiliki silaha na pingu, huku mwingine akiwa korokoroni na kudhibitiwa na ofisi ya msajili wa vyama pamoja na amri ya zuio ya ajabu ajabu. Yaani huwezi kutekeleza majukumu mawili kwa wakati mmoja. Kama umeamua ni kulinda na kuleta usalama, fanya hiyo kazi. Kama umeamua ni kuingia kwa siasa, wachana na hii, ingia kwa siasa. Anasomea sasa jeshi la polisi la Samia. Huku tume isiyo na utume, huku polisi, huku wito wa maridhiano, hatujajifunza, hatujifunzi na hatutajifunza. Yaani kumaanisha kwa vitendo vile ambavyo vinaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania kufikia sasa, ikiwa bado hakuna kujifunza, Jambo moja au lingine, hamna mahali pa kwenda. Ni muhimu kutambua kwamba Chadema ni chama chenye roho saba, hakiwezi kufa. Anatoa onyo kwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu kulikuwa na jama, kulikuwa na mbinu ya kuhakikisha ya kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa Tanzania imeamua na kufuta chama cha Chadema. Sasa anasema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, Chadema ni chama ambacho kitaendelea kukaa pale pale na hamna yeyote ambaye ako na mamlaka ya kukifuta chama cha Chadema. Kimsingi makosa wanafanya polisi, aibu naona mimi. Yaani maafisa wa polisi wanatumika vibaya na uongozi uliopo mamlakani, kwa sababu wasingetumika hawangeenda kuleta uvamizi katika chama cha Chadema. Ikumbuke kwamba siku ya Jumatano Chadema ilikuwa na sherehe kubwa ya kuadhimisha miaka 33 tangu kuanzishwa kwa chama hicho cha kisiasa. Lakini sasa bendera zikashushwa na jeshi la polisi, uvamizi. Kisha baadaye tuliona polisi wakitamka ama wakizungumzia jambo hilo, wakasema ya kwamba Chadema walikusanyika, jambo ambalo liko kinyume na sheria kwa sababu hawakuwa na kibali cha kuendesha kile ambacho walikuwa wanaendesha kusherekea. Kumaanisha wakati unakuwa na sherehe katika taifa la Tanzania, lazima serikali ijue, lazima uandikie serikali ili ukaweze kukabidhiwa nafasi. Kumaanisha uhuru wa kujieleza haupo katika taifa la Tanzania kufuatia uongozi ambao umekuwa ukipingwa na Chadema kwa muda mrefu, ambao ulisababisha Tundu Lissu kufungwa kwa jela zaidi ya miezi 9 sasa, na bado kesi yake haijakamilika. Haya yote yanaonyesha picha halisi ya uongozi ambao upo mamlakani. Lakini tutasubiri tuone. Hata kama mwenyekiti wa kwanza wa Chadema ameaga dunia ambaye ni Mteya Nazikwa, tutasubiri tuone ikiwa hata kiongozi wa chama hicho ambaye ni Tundu Lissu hatakubaliwa kufika katika mazishi ya mwenyekiti wa kwanza katika chama cha Chadema, licha ya yeye kufungiwa na Samia Suluhu Hassan gerezani. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you will be notified automatically that we have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. And this is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.